Ndege haichoshi, lakini poleni na uchovu wa asubuhi asubuhi.
Asante, asante sana.
Sawa, wakazi wa Mwanza wamewasubiri kwa hamu, mna lipi la kuambia?
Mwanza tunawapenda sana. Mwanza ni moja kati ya miji ambayo ina historia ya kiburudani. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka Mwanza. Kama ambavyo wameona list pia ni kubwa, Alikiba, Lina, Baba Levo, G Nako, DULAH Makabila, NANDY, Billnass na watu wengine wengi. Kwa hiyo kwa Mwanza nadhani wamependelewa kwa aina yake, so tunategemea na wao kutupendelea. Yeah.
Mama Kijacho na lolote, maana hujalala kabisa.
Jalala kabisa.
Yani acha tu, tunashukuru. Kama unavyoona timu nzima imeingia. Kuna ambao wamepanda juu, kuna ambao wako chini. Tunaamini kesho kitakuwa ni kitu kikubwa sana kinafanyika, so waje kwa wingi The Breeze.
Okay, EP umeachia, kuna ngoma zozote zitakuwa utaziperform kwenye NANDY Festival?
Nilikuwa naongea na Dula pale kwenye ndege na niconvince kidogo kurukaruka singeli kesho, maana tuna ngoma yetu kali sana singeli inaitwa Hatujui kwenye EP. Kwa hiyo watu wasikose, maana kesho naweza nikafanya tukio la mwaka.
Okay. Songea tuliona surprise ya RAYVANNY. Mwanza kuna surprise yoyote ambayo umeiandaa?
Wasikose.
Hii story ya surprise wako wa Songea kupata changamoto kidogo na nini umeipata pia, lakini mmechekiana labda kwa sababu wewe ndio mwenye tamasha mwenyewe ambaye ulihusika pia kumuita.
I think hapana, bado hatujaliongelea hilo swala. Na pia siwezi kuliongelea mpaka nitakapopata majibu kutoka kwake.
Sawa. Sema umemwona Billnass kifuani kidogo.
Vyeni.
Mambo fulani hivi ndoa.
Ama hivi iko siku zote kabla sijaoa.
Safi bana.
Nashukuru sana, kapumzikeni.
Asante.
Hivi Mwanza mara ngapi?
Mwanza nakuja sana kwa sababu Mwanza mimi bwana huku naweza nikasema ndo sehemu ambayo napataga sana show sana Mwanza. Ya, na brother yangu pia yupo huku Mwanza. Kwa nakujaga wiki mbili nyuma nilikuwepo Mwanza pia.
Unawaambiaje watu wa Kisukuma?
Mimi siwaambii chochote zaidi ya kuja kuwatimua vumbi tu. Nadhani wewe unajua mimi nikiwa kwenye stage nini kinatokea, kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Sawa, najua una kwenye EP ya NANDY kuna ngoma
Yeah.
tegemea mtaiperform.
Yeah, ili lazima tu perform. Tena NANDY kachelewesha wimbo ilibidi utoke toka wiki ile, lakini tu NANDY anajua mambo yake bwana. Anaweza kaamka hata akatoe nyimbo ila anko tumboni anataka nyimbo itoke ijayo. Kila mtu ana mood yake.
Hebu tuambie kwa kifupi tu experience ambazo umeziona anazozipitia Billnass kwa NANDY. Unajua Mama Vijacho huwa anafuatilia.
Hali ambayo yuko nayo.
NANDY mtihani kwa sababu unajua mtu akishakuwa mfupi anaashiria mimba. Mtu akishakuwa tu mfupi peke yake ni changamoto. Umeelewa? Afu lije tena swala la mimba. Umeona?
Kuna mtu fulani kuagiza agiza misosi usiku.
Yaani kwa kwenda Nenga kuna namna hivi mimi nasemaga Nenga mwanangu, juzi naambia Nenga una shida gani? Nenga uko tamasha kubwa hilo hapo na NANDY Festival. Sawa, una ngoma kali, una ofisi, pesa unapata, una michango yetu bado. Nenga mbona unenepi? Mimba namkondesha Nenga. Atakufa.
Kuna ila mwisho Dula, kuna ila mwisho.
Eh.
Wewe umekuja kwenye NANDY Festival, Baba Levo pia ni moja kati ya watu ambao wapo katika tamasha la NANDY Festival. Baba Levo ni mwanafamilia wa WCB lakini pia ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Nataka nifahamu pengine kuna namna yote ambayo umeweza kushare naye Baba Levo aweze kukusaidia kuhusu ile kesi yako kusolve, kuingia na amani na upande wa WCB.
Levo baba mimi kwanza ni shabiki yangu. Sawa.
Shemeji yako?
Yaani mimi ni shabiki wa Baba Levo. Mimi Baba Levo nampenda sana. Na hata mwenyewe namwambiaga, da bro mimi nakukubali sana sana. Na wewe sina tatizo naye kabisa. Kabisa.
Zungumzia kukuombea kule msamaha.
Yaani kitu ambacho anafanya, lakini all in all mimi Baba Levo ni ndugu yangu. Sio ni shida, sio tu Baba Levo, hata kwa Diamond pia mimi tatizo lolote.
Imesolve sasa fresh kabisa.
Yaani vile tu mambo mengi na nini, kila mtu anasema lake, lakini sitaki kuamini kama leo nitakutana na Diamond labda ataleta labda kunivimbia au vipi au kukunikataa, sidhani kitu kama hicho kinaweza kutokea. Yeah.
Comment yake labda alitoa comment yoyote baada ya wewe kuachia ile ngoma?
Comment ya kutoa, lakini naamini nyimbo ameisikia. Ni mtu wa hivyo, ni style yake hiyo. Kwa mimi najua kwamba yani iwe siwe kwa hiki nilichokifanya atasikia tu. Kwa hiyo kusikia atakuwa alisikia, labda pengine labda hajajisikia kuongea chochote au maybe ataongea muda mwingine, lakini naamini amesikia hivyo.
Najua ndege haichoshi, lakini poleni na uchovu wa asubuhi asubuhi.
Asante, asante sana.
Sawa, wakazi wa Mwanza wamewasubiri kwa hamu, mna lipi la kuambia?
Mwanza tunawapenda sana. Mwanza ni moja kati ya miji ambayo ina historia ya kiburudani. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka Mwanza. Kama ambavyo wameona list pia ni kubwa, Alikiba, Lina, Baba Levo, G Nako, DULAH Makabila, NANDY, Billnass na watu wengine wengi. Kwa hiyo kwa Mwanza nadhani wamependelewa kwa aina yake, so tunategemea na wao kutupendelea. Yeah.
Mama Jacho na lolote maana hujalala kabisa.
Hajalala kabisa.
Yani acha tu. Tunashukuru. Kama unavyoona timu nzima imeingia. Kuna ambao wamepanda juu, kuna ambao wako chini. Tunaamini kesho kitakuwa ni kitu kikubwa sana kinafanyika, so waje kwa wingi The Breeze.
Okay, EP umeachia, kuna ngoma zozote zitakuwa utaziperform kwenye NANDY Festival?
Nilikuwa naongea na Dula pale kwenye ndege na niconvince kidogo kurukaruka singeli kesho, maana tuna ngoma yetu kali sana singeli inaitwa Hatujui kwenye EP. Kwa hiyo watu wasikose, maana kesho naweza nikafanya tukio la mwaka.
Okay. Songea tuliona surprise ya RAYVANNY. Mwanza kuna surprise yoyote ambayo umeiandaa?
Wasikose.
Hii story ya surprise wako wa Songea kupata changamoto kidogo na nini umeipata pia, lakini mmechekiana labda kwa sababu wewe ndio mwenye tamasha mwenyewe ambaye ulihusika pia kumuita.
I think hapana, bado hatujaliongelea hilo swala. Na pia siwezi kuliongelea mpaka nitakapopata majibu kutoka kwake.
Sawa. Sema umemwona Billnass kifuani kidogo.
Vyeni.
Mambo fulani hivi ndoa.
Ama hivi iko siku zote kabla sijaoa.
Safi bana.
Nashukuru sana, kapumzikeni.
Asante.
Hivi Mwanza mara ngapi?
Mwanza nakuja sana kwa sababu Mwanza mimi bwana huku naweza nikasema ndo sehemu ambayo napataga sana show sana Mwanza. Ya, na brother yangu pia yupo huku Mwanza. Kwa nakujaga wiki mbili nyuma nilikuwepo Mwanza pia.
Unawaambiaje watoto wa Kisukuma?
Mimi siwaambii chochote zaidi ya kuja kuwatimua vumbi tu. Nadhani wewe unajua mimi nikiwa kwenye stage nini kinatokea, kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Sawa, najua una kwenye EP ya NANDY kuna ngoma
Yeah.
tegemea mtaiperform.
Yeah, ili lazima tu perform. Tena NANDY kachelewesha wimbo ilibidi utoke toka wiki ile, lakini tu NANDY anajua mambo yake bana. Anaweza kamke hata akatoe nyimbo ila anko tumboni anataka nyimbo itoke ijayo. Kila mtu ana mood yake.
Hebu tuambie kwa kifupi tu experience ambazo umeziona anazozipitia Billnass kwa NANDY. Unajua mama Vijacho huwa anasumbua.
Hali ambayo yuko nayo.
NANDY mtihani kwa sababu unajua mtu akishakuwa mfupi aniachilia mimba. Mtu akishakuwa tu mfupi peke yake ni changamoto. Umeelewa? Afu lije tena swala la mimba. Umeona?
Ni mtu fulani kuagiza agiza misosi usiku.
Yaani kwa kweli nenga kuna namna hivi mimi nasemaga Nenga mwanangu, juzi naambia Nenga una shida gani? Nenga uko tamasha kubwa hilo hapo na NANDY Festival. Sawa, una ngoma kali, una ofisi, pesa unapata, una michango yetu bado. Nenga mbona unenepi? Mimba namkondesha Nenga. Atakufa.
Kuna ile mwisho Dula, kuna ile mwisho. Wewe umekuja kwenye NANDY Festival, Baba Levo pia ni moja kati ya watu ambao wapo katika tamasha la NANDY Festival. Baba Levo ni mwanafamilia wa WCB lakini pia ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Nataka nifahamu pengine kuna namna yote ambayo umeweza kushare naye Baba Levo aweze kukusaidia kuhusu ile kesi yako kusolve, kuingia na amani na upande wa WCB.
Levo baba mimi kwanza ni shabiki yangu. Sawa.
Shemeji yako.
Yaani mimi ni shabiki wa Baba Levo. Mimi Baba Levo nampenda sana. Na hata mwenyewe namwambiaga da bro mimi nakukubali sana sana. Na wewe sina tatizo naye kabisa. Kabisa.
Zungumzia kukuombea kule msamaha.
Yaani kitu ambacho anafanya, lakini all in all mimi Baba Levo ni ndugu yangu. Sio ni shida, sio tu Baba Levo, hata kwa Diamond pia hamna tatizo lolote.
Imesolve sasa fresh kabisa.
Yaani vile tu mambo mengi na nini, kila mtu anasema lake, lakini sitaki kuamini kama leo nitakuta na Diamond labda ataleta labda kunivimbia au vipi au kukunikataa, sidhani kitu kama hicho kinaweza kutokea. Yeah.
Comment yake labda alitoa comment yoyote baada ya wewe kuachia ile ngoma?
Comment ya kutoa, lakini naamini nyimbo ameisikia. Ni mtu wa hivyo, ni style yake hiyo. Kwa mimi najua kwamba yani iwe siwe kwa hiki nilichokifanya atasikia tu. Kwa hiyo kusikia atakuwa alisikia, labda pengine labda hajajisikia kuongea chochote au maybe ataongea muda mwingine, lakini naamini amesikia hivyo.